Hi guys, napenda kushare nanyi leo inaitwa Smart Goal Technique. Ni njia ya kutengeneza ama ya kuweka malengo. So hii SMART technique ni acronym, yani ni maneno ambayo yameunganishwa, lakini kila neno linakuwa lina maana yake tofauti. So S inasimama badala ya specific. Hapa tunakuwa tunaenda kwenye mlolongo wa kuweka malengo, ndio inaitwa SMART Goal Technique. Ile S inasimama kwa ajili ya kumaanisha neno ama kwa kifupi cha neno specific, meaning kwamba lengo lako, ile goal yako iwe specific kwamba unataka kufanya nini. Let's say goal yangu mimi ni kupungua uzito mwisho wa mwaka. Haijalishi mwaka umekaribia kuisha ama uko katikati ya mwaka ama uko mwanzo wa mwaka. Hii ni njia nzuri ya kufanya vitu in a professional way. So S iwe specific, andika kabisa specific, na ni vizuri sana kuchukua karatasi ama notebook yako ama diary au journal. Ni vizuri kuandika ili mawazo yako yawe katika mtiririko au uwe na somewhere to look for in terms ukisahau ama miezi ikipita kuja kuangalia kitu gani uliset na wapi umefikia. So S ni specific, andika kile kitu specific ama ile goal specific ambayo unataka kuifikia. M inamaanisha measurable, kwamba ile goal yako ama lile lengo lako livunjevunje katika steps ndogo ndogo ambazo unaweza kuzifikia ili wewe uweze kupima. So let's say kama unataka kupungua uzito let's say kilo 10 by the end of the year ama mwisho wa mwaka, unaweza kusema kwamba unaweza ile goal ukaivunja vunja. Ndio the main lengo ni kupungua uzito, lakini unaweza kuweka goal ya kwanza kununua maybe vifaa, maybe nguo za gym. Goal ya pili ni kwamba kujiandikisha gym. Goal ya tatu maybe ni kunywa maji kila siku. Goal step ya nne kubadilisha diet plan yangu. Goal ya tano kuhudhuria gym kila siku. Goal ya sita, yani vitu kama hivyo, ili wewe mwenyewe upate ile self esteem ya kukufanya uendelee kufanya, I mean, kuendelea, yani kupata ile hamasa ya kuendelea kufanikisha lile jambo lako. So ukiwa maybe umejiwekea okay, step ya kwanza ni kununua nguo, ukaja ukatick ta, okay, nimeshamaliza, okay, inaenda step ya pili. Step ya pili kujiandikisha gym, ta, umeshafanya, okay, nimejiandikisha gym. Step ya tatu maybe kunywa maji kila siku, ta, unaona, so inakupa hata ile ahueni, unasema okay, mimi goal yangu kubwa, I mean the big picture ni kupungua uzito kilo 10, lakini leo katika siku hii ya leo nimenunua nguo, nimekunywa maji, vitu kama hivyo, mpaka unajikuta by the end of the year umeweza kufikia zile kilo 10, kwa sababu hata hizo kilo 10 sio kwamba itafika tu siku umepungua kilo 10 pa au ni siku moja tu unapungua kilo 10 pa. Ni jambo ambalo linaenda na steps na steps zenyewe ndo hizi, na ile pia kujipa hamasa mwenyewe, nimefanya hichi, nimefanya hichi, nimefanya hichi, ina build self trust kwako mwenyewe na self esteem kwako mwenyewe, kukupa nguvu, kukupa the confidence na kukupa the trust within you kwamba ah, okay, kumbe nimejiwekea nifanye kitu fulani na kweli nimekifanya. A ni bado tunaendelea na ile acronym ya SMART. A kwenye ile SMART goal technique inamaanisha kwamba attainable. Attainable means kwamba kitu kiwe kinaweza kufanyika. Usiweke goal kama vile unajikomoa ama iendane na wewe ni mtu wa aina gani, yani iendane na lifestyle yako, iwe ni kitu ambacho kinaweza kufanyika. Usijiwekee kwamba let's say wewe una kilo 50 useme mimi nataka kupungua kilo 40. Either inaweza iwe ngumu kufanya na pia inaweza ikawa ni, I mean, hiyo goal inaweza kuwa haiendani na wewe au ikawa ngumu kutekelezeka, kwamba sio vizuri kiafya, ama pia hakiwezekani hicho kitu kufanyika. So goal yoyote ambayo unakuwa nayo iwe wewe mwenyewe pia uwe unahisi hichi kitu kinawezekana. Uvivu weka pembeni, wewe tu mwenyewe uwe unauelewa kwamba hichi kitu kinawezekana, kwamba naweza kuki attain. R inamaanisha relatable kwenye ile SMART goal technique ni kwamba iwe relatable. Relatable means kwamba goal yoyote ama lengo lolote unalojiwekea liwe relatable, liwe related na mtu ambaye unataka kuwa ama unatamani kuwa. Meaning kwamba si vyema kuweka malengo kwa ajili ya kumridhisha mtu fulani ama kwa sababu nimemuona mtu fulani anafanya kitu fulani basi na mimi nijiwekee goal ya kitu fulani. Hapana. Malengo yote ambayo tunajiwekea ama tunatarajia kuyafanya ni vizuri yawe ni malengo ambayo tumeji Uliza sisi wenyewe yanaendana na sisi na ni kitu kweli ambacho unatamani kukifikia. Tusiweke malengo kwa sababu mtu fulani anataka ama tumemsikia mtu fulani ama tumepata ushauri kutoka kwa mtu fulani. Tujiulize sisi wenyewe kulingana na vile vitu tunapenda au kulingana na yule mtu ambaye tunatamani kuwa, ni kitu gani tunataka kuwa, so kiendane, kiwe related na the person or the figure we want to be. Kitu cha mwisho ni T. Ile T inamaanisha time specific. Time specific inamaanisha kwamba lengo lolote ama goal yoyote ambayo tunajiwekea iwe time bound, kwamba iwe na muda maalum, iwe na deadline, kwa sababu sisi hulka yetu binadamu ni kwamba huwa hatuna haraka. Madhali tumeambiwa maybe umepewa mtihani huu, mtihani utafanya kwa masaa 8, basi na sisi kweli tutaufanya kwa masaa 8. Unaweza ukasoma swali kwa masaa 2, ukalidadavua swali kwa masaa 2, ukalifikiria swali kwa masaa 2 mengine, ukaanza sasa kuandika points kwa masaa 2, then kwa masaa 2 mengine sasa ndo ukaanza kulijibu swali. Lakini ukaambiwa ili swali lijibu katika sekunde 30, utachakata utachakata, lakini lile jibu utalipata kwa dakika 30. Same applies kwenye malengo ambayo tunajiwekea. Kama ukijiwekea kwamba ili lengo baada ya miezi 3 nataka niwe nimeshakamilisha, utajikuta umefanikisha lile lengo lako ama ile goal yako umefanikiwa. Lakini kama ukijiwekea kama ambavyo huwa tunafanya wengi wetu, kujiwekea kwamba mwaka huu ukiisha nataka niwe nimefanya kitu fulani, ile kuona tu kwamba mwaka una miezi 12 inaweza kutupa uvivu ama kutojipa ama kutojiwekea sisi wenyewe uharaka kwamba hichi kitu ni very, I mean, kiko very serious, natakiwa nikifanye haraka haraka, lakini huwa hatuna hiyo. Lakini tukijiwekea goal yenye muda maalum kwamba baada ya miezi kadhaa, baada ya wiki kadhaa nataka niwe nimefanya kitu hichi, nimefanya kitu hichi, nimefanya kitu hichi, itatupa ile push na ule uharaka wa kutekeleza mambo yetu. Ndio maana pia katika ile step ya pili, M, measurable, nilisema kwamba ni vyema kuwa lile goal yako umeivunjavunja katika steps mbalimbali ili ziwe ndogo ndogo, ili lile lengo ama ile goal usione kubwa sana kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho unatakiwa ukitekeleze. Lakini kama ukikivunja vidogo vidogo, umeshajiwekea kwamba wiki hii naenda gym mara moja, wiki hii naenda gym mara mbili, unaenda kujitick kwamba katika wiki lengo langu ni hii. Sawa, mimi nina big picture, nina lengo langu kubwa kwamba baada ya miezi 12 natakiwa niwe nimepungua kilo 10. Lakini je, lengo langu katika wiki 2 ni ipi? Lengo langu katika wiki 2 niwe nimekunywa maji kila siku, niwe nimenunua vifaa na niwe nimeenda gym at least mara mbili. That's all, umemaliza. Lakini wewe ukijiwekea tu kwamba niwe nimepungua kilo 10, then what? Hujajiwekea kwamba lini, hujajiwekea kwamba vitu vile vitu vidogo vidogo kufikia lile lengo kuu ni lipi. So vitu kama hivyo. Hayo ni yangu kwa leo. This SMART goal technique ni vyema kuitumia, haijalishi upo mwezi gani, haijalishi upo na miaka mingapi, haijalishi sijui mwaka umeisha. It's better kuwa smart na kuset magoli smart ili tuwe smart people na tupate smart results. Thank you.